Yamkini, tutaendelea kuongea kuhusu yamkini au uwezekano na yamkini au uwezekano na namba sehemu. Sehemu. Haya. Tuseme niko na hizi maumbo 1, 2, 3, 0, E, kuna E, kuna E, kuna E, tena kuna E. Haya, tunaulizwa kuna uwezekano gani ya kupata. Haya, kuna uwezekano gani? Kuna uwezekano gani? Haya, tunaambiwa tumia namba sehemu na tutaongeza umbo moja. Tumia namba sehemu na maneno. Haya, tunauliza kuna uwezekano gani ya kupata nyota? Kuna uwezekano gani? Haya, utaandika kuna ngapi? Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuna uwezekano gani ya kupata nyota 0 kwa 10? Au unaweza andika nini? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Huwezi pata nyota kwa sababu nyota iko hapa. Haya, kupata, kuna uwezekano gani ya kupata pembe tatu? Pembe tatu. Kuna uwezekano gani? Kuna pembe tatu ngapi? Kuna 1, 2. Haya, kwanza utaandika nambari ya jumla, alafu utahesabu ni pembe tatu ngapi ambazo ziko. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Kuna pembe tatu ngapi? 5. Ukiandika kwa muundo rahisi, utagawa na 5, gawa na 5, upate 1 juu ya 2. Kwa hivyo, kuna uwezekano gani? 1 juu ya 2. Kwa hivyo, unaweza sema labda inawezekana. Labda inawezekana. Certain inamaanisha likely. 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 Haya, kupata duara. Duara. Kuna duara ngapi? Kuna 1, 2 pekee. 2 kwa 10. Haya. Labda, kwa hivyo jibu, kwanza utagawa na 2, gawa na 2. Utabaki na 1 juu ya 5. Unaweza sema labda haiwezekani, unlikely. Iko lakini inakaribia chini. Haya, nambari yake iko chini. Kuna uwezekano gani ya kupata mraba au duara? Kupata mraba ni ngapi? 2 kwa 10, duara 2 kwa 10. Kwa hivyo 1 juu ya 5 kwa zote. Kwa hivyo unaweza sema nini? Unaweza sema tokeo ni sawa. Tokeo hizi mbili iko na tokeo sawa. Yaani zote zinawezekana kwa usawa. Hapa ni 2 juu ya 10 na hapa 2 juu ya 10. Kwa hivyo tokeo ni sawa. Haya, na tumemalizana na hiyo leseni. Asanteni.